Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa natumaini unakumbuka vizuri kuhusiana na sakata la Soka na wengine ama viongozi wa Bavicha pale Temeke, namna ambavyo waliweza kutekwa lakini pia ama kupotezwa katika mazingira ya kutatanisha. Na leo hii pia mara baada ya kesi kuweza kufunguliwa kule katika jiji la Dar es Salaam ambako baadhi ya mawakili kama vile Peter Madeleka ameweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, lakini pia wakili mwingine ni Kisabo ambaye pia naye ameweza kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea kule kwenye mahakama na kuzungumza namna ambavyo wameona ni kwa namna gani basi waweze kuwashtaki wale ambao wanaweza kuwafungulia kesi. Sasa hii leo mara baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imepanga kesho kutoa uamuzi kuhusu maombi ya dhamana au kufikishwa mahakamani viongozi wawili wa baraza la vijana la Chadema Bavicha wanaodaiwa kushikiliwa kizuizini. Viongozi hao, mwenyekiti wa Bavicha wilaya Temeke Deus Soka na katibu wake Jacob Mlai na dereva wa pikipiki Frank Mbise wanadaiwa kushikiliwa kizuizini na jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Temeke jijini Dar es Salaam kwa siku 10 mpaka leo Agosti 27, 2024. Kutokana na hilo, mawakili hao wamefungua shauri la maombi wakiomba amri ya mahakama iamuru waachiwe huru kutoka kizuizini au wajibu maombi wafikishwe mahakamani kuendelea na taratibu nyingine za kisheria. Katika shauri hilo la maombi namba 23998, wajibu maombi ni mkuu wa jeshi la polisi IGP, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ZPC na mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam ZCO. Wengine ni mkurugenzi wa upelelezi wilaya Temeke OCD-CID, mkuu wa kituo cha polisi cha Ng'ombe OSS, mkurugenzi wa mashtaka DPP na mwanasheria mkuu wa serikali AG. Shauri hilo linalosikilizwa na Jaji Wilfred Dyansobera ametaja mahakamani leo Jumanne Agosti 27, 2024. Kiongozi wa jopo la mawakili wa waleta maombi Peter Madeleka anashirikiana na mawakili Deogratias Mahinyila na Paul Kisabo wamedai kwa siri ya maombi hayo mahakama inapaswa kuyapa upekee kwa kuwa yanazungumzia binadamu ambao wako kizuizini. Nikinukuu hapa kile ambacho alikuwa amekizungumza Peter Madeleka, amesema kwa hiyo wakati taratibu nyingine za kisheria zinazopendekezwa na mahakama yako kuendelea, tunaomba itoe amri waleta maombi walete mahakamani kwanza kwa mujibu wa kifungu cha 390 kifungu cha kwanza A na B cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai CPA. Wakili Kisabo amedai shauri hilo limefunguliwa chini ya hati ya dharura na kwamba waombaji walikamatwa Agasti 18, 2024 na hawakuruhusiwa kuwaona si mawakili tu bali hata ndugu zao. Amedai kuwa mujibu wa kanuni ya 7 ya sheria ya maombi ya aina hiyo, mahakama ina mamlaka kutoa dhamana wakati akisubiri usikilizwaji wa shauri hilo. Akirejea katiba, amesema ibara ya 15 kifungu cha kwanza inaeleza wazi kuwa kila mtu anayo haki ya kuwa huru na kifungu cha pili inapinga marufuku ya mtu yoyote kukamatwa, kufungiwa, kuwekwa kizuizini au kunyang'anywa uhuru wake isipokuwa tu kwa mujibu wa sheria. Nikinukuu hapa ambacho amekisema, amesema ni hoja yetu kwamba waleta maombi wameporwa haki yao ya kuishi kama watu huru, kwamba wajibu maombi hawajaleta kiapo kinzani, hivyo haizuii mahakama kutoa amri tulizoomba kuachiwa kwa dhamana au kuleta mahakamani ili shauri hilo linapokuwa linasikilizwa nao waweze kusikiliza. Wakili wa serikali mwandamizi Monica Ndakidemi amepinga kutolewa amri zilizoombwa na mawakili hao akidai hawana uhakika kama waombaji wako polisi. Amedai mawakili wanahitaji kuwa waombaji hao wako kituo cha polisi cha Ng'ombe, akidai wameuliza kituoni hapo wakaambiwa hawapo, akiahidi mahakama kuwa wataendelea kufuatilia kama taarifa hizo zina ukweli. Wakili wa serikali Cuthbert Mbilinyi amerejea mahakama katika uamuzi wa mahakama ya rufani katika hoja ya mashauri ya aina hiyo, akidai imeelekeza mtu anayefungua maombi kama hayo lazima kwanza awe na uthibitisho wajibu maombi wanashikilia waombaji. Nikinukuu hapa ambacho amekisema Mbilinyi, amesema kwa uamuzi huu mawakili wa waleta maombi walipaswa wathibitishie mahakama kuwa watu hao wanashikiliwa na jeshi la polisi, lakini mpaka sasa hakuna uthibitisho kuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi. Amedai kwa kuwa walipewa nyaraka za shauri hilo jana Agosti 26, 2024, wanaomba muda ufuatilie madai hayo. Wakili Madeleka akijibu hoja hizo amedai ni suala la kisheria kwamba kiapo ni sehemu ya ushahidi, hivyo mawakili wa serikali wanaposema hawajawasilisha ushahidi wowote kwamba waombaji wanashikiliwa na wajibu maombi, anadhani hawajui huo msimamo wa kisheria. Amedai namna pekee ambayo mahakama inaweza ikafikia hitimisho kuwa waombaji hawako polisi ni kupitia kiapo chao kinachounga mkono maombi hayo na kiapo kinzani kinacholetwa na wajibu maombi. Amedai wanajua wajibu maombi wana haki ya kusikilizwa, lakini maombi yao ni waombaji wapelekwe mahakamani. Amedai uamuzi wa mahakama ya rufani katika kesi inayorejewa na mawakili wa serikali haizungumzii maombi kama walioyatoa mahakamani hapo. Wakili Mahinyila amedai hoja kwamba amehisi waombaji wako Chang'ombe wao hawakutamka kwa mdomo bali taarifa zilizoko kwenye kiapo ambacho kinapaswa kujibiwa kwa kiapo kinzani. Jaji Jansebobela baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili amesema zilitolewa zinagusa vifungu vya sheria na uamuzi wa mahakama ya rufani ambao ni maelekezo kwa mahakama za chini. Kwa hiyo mahakama hii inaamuru kwamba uamuzi wa dhamana au kuleta mahakamani yatakayoleta Agasti 20, 2024 saa 4 dakika 30 asubuhi na wajibu maombi walete kiapo kinzani kufikia majira ya saa 4 kamili. Kwa mujibu wa kiapo kilichounga shauri hilo la maombi kinachotolewa na rafiki wa waombaji hao Mohamed Mzindu, Agasti 18 Soka alipigiwa simu kutoka kituo cha polisi Chang'ombe aende kuchukua pikipiki yake iliyokuwa ikishikiliwa kituoni hapo. Anadai alipompigia simu Soka na Mlai hawakupatikana na hata alipowauliza ndugu zao walieleza hawafahamu aliko. Mohamed na ndugu wa Soka na Mlai walikwenda polisi Chang'ombe kuliulizia, wakajibiwa hawakuwa na taarifa zao, na hata walipozunguka vituo vingine vya polisi walieleza hawajui waliko. Anadai mara ya mwisho alionekana eneo la kituo cha polisi Chang'ombe alikokwenda Soka kuchukua pikipiki yake, hivyo ana kila sababu ya kuamini wanashikiliwa kizuizini kwa ufahamu au amri ya wajibu maombi ambao ni maofisa wa polisi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya taarifa ambazo zimetokea siku ya leo mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa kuhusiana na ni wapi ambako aliko Soka. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.